Kibenge TV.
Hamjambo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wenu naitwa Amida Kabange. Acha niwatakieni heri ya mwaka mpya kwa wote ambao mnakuwa mkitutizama na kufuata vipindi vyetu. Najua ni vigumu sana kwa kuanza mwanzo wa mwaka hadi mwisho mkiwa mnatufuata. Wengi wanatamani wawe kama sisi, ila inakuwa inashindikana. Lakini nyinyi kwenu ambao mnakuwa mnatusapoti sana na kufuatilia vipindi vyetu, mimi kama mimi pamoja na Kibenge TV nzima tunawatakia heri ya mwaka mpya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kushindwa kumtolea baba yetu kipenzi sana aitwaye kwa majina la Chris Mangala, anaishi Canada, ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye anatumika sana na wadada, watoto pia. Anakuwa na grupu lake linaita Marafiki wa Chris Mangala. Na kwa taarifa, kwa kitu ambacho nimekipata kwake, amesema kuwa anataka kutuma heri ya mwaka mpya kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wanamtazama kwa TV yetu ya Kibenge TV. Tumfuate.
Jambo wapendwa katika Yesu Kristo, tunaendelea kuja mbele ya uso wenu kusema asante, asante kwa yote, tuko pamoja. Tunashukuru Mungu kuingia kwenye mwaka 2022. Mungu awe pamoja nasi. Tuendelee kushika neno la Mungu, tuendelee kuogopa Mungu na kuikaa katika mapenzi ya Mungu, na vile vile tunaombea, tunajiombea sote, Mungu aweze kufungua milango na madirisha katika hitaji na jua kwenye maisha. Kila mtu yuko na hitaji na kila mtu anatamani Mungu amfanyie tendo lolote lile anahitaji, anategemea ndani ya maisha yake. Kwa hiyo tunaombea, tunajiombea sote, Mungu atufungulie milango, Mungu atuangazie nuru na atuepushe na yote yasiyokuwa mapenzi yake. Mungu awabariki.
Ni Kibenge TV.
Haya, ya, haya, ya, haya, ya. Napitia mengi kwenye maisha yangu, magumu na mazito yalo kikwazo mbele yangu, njaa na ziki, magonjwa yameniandama, sina rafiki, nimetengwa, kabwe la fukara, sina hata pa kuweka imani yangu, nashindwa kuikabili kesho yangu, maana kutwa migogoro, tumaini langu limepotea, ila naamini yatakwisha, maana yupo anayeweza. Yatakwisha, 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 yatakwisha. Najipa moyo, hayo yote ni ya muda tu. Ushindi wangu uko mikononi mwa Mungu. Alisema njoni wenye mizigo nami nitawatua. Aya, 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 huyu Yesu anajua shida yangu, huyu Yesu anajua fikra zangu, huyu Yesu apigana vita yangu, huyu Yesu anajua fikra zangu, ndo maana najivunia kuwa naye, na yeye, ndo maana najivunia kuwa naye. I love you my Lord. Yatakwisha, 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 yatakwisha,
Natumaini umeenjoy vya kutosha ndugu mtazamaji. Ila alikuwa ni baba yetu anaitwa Chris Mangala ambaye alikuwa anatumana salamu kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanakuwa wanamtizama. Ila kwetu sisi Kibenge TV tunao huzuni na majonzi ya kumsikitikia ndugu yetu Aroy Zawadi ambaye ni mtangazaji wa Kibenge TV ambayo siku ya jana amepigwa na risasi katika milio ya risasi ambayo ilikuwa inalia hapa kwetu tarafani Uvira katika Kavimvira kata la Rugongo, ambapo alikuwa anapita kwa kutafuta habari za huko na huko ili kukujuza wewe ndugu mpendwa mtazamaji. Na kwa saizi yuko katika hospitali kuu ya Generale ambapo ndo matibabu yake inaendelea. Kwa niaba ya Kibenge TV tunatoa, na hali yake sio mbaya kwa saizi, ila sisi wote tunatoa mkono wa pole kwake. Katika sikukuu ya leo, acha nikwambie sina mengi ya kuzungumza na wewe, aidha sina mengi ya kukwambia mpenzi mtazamaji, na enjoy mwaka mzima, umeenjoy vizuri kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo tumefikia. Shukrani zangu za dhati zote nawarudisha kwenu wapenzi watazamaji ambao mnapenda kufuatilia sana vipindi vya Kibenge TV. Msikose kuwa natufuatilia kila siku. Ukitaka kujiunga nasi, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi ambayo yanapatikana hapa kwetu katika TV yetu Kibenge TV. Asante, ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Tukutane wiki ijayo. Kwa heri.
Ni Kibenge TV.